Maombezi, ni siku ya huduma ya one on one, vile vile ni siku ya ukombozi na uponyaji. Tunaitanga the deliverance and the healing of the people of God. Hallelujah.
Amen.
Watu wa Mungu wanafunguliwa na wanaponywa. Maanake ni ile kazi kubwa Yesu Kristo aliachia wanafunzi wake.
Amen.
Aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote, mkapate kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu, na wale watakaoamini mkapate kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, mkapate kuwafunza kushika yote niliyoamuru nilipokuwa pamoja nanyi hapa duniani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mahali pengine, mahali pale katika Marko 16 akawaambia ameshapewa mamlaka yote mbinguni na hata duniani.
Ndio.
Na haya mamlaka ameshapewa, akaambia wanafunzi wake ameachilia kwao, na akawapa the same power, na akawaambia endeni ulimwenguni mkapate kuponya wagonjwa, mkapate kukemea pepo, mkapate kuwa na hali ya kufungua wale wafungwa, wale wamefungwa na laana, wale wamefungwa na anasa, wale wamefungwa na ibada za giza, wale wamefungwa na shughuli za dunia.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu akaambia wanafunzi wake waende wakapate kuwafungua, wakapate kuwaweka huru, wakapate mahali pale kuwanenea habari njema ambazo ni habari za wokovu na ni habari za ushindi.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vile vile mahali pale akawa na hali ya kuelezea wale wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ni kwa ajili ya kufanya kazi ya baba yake wakiwa hapa duniani, ni kwa ajili mahali pale ya kutangaza matendo makubwa, ni kwa ajili ya kunena sifa zake na ukuu wake na uwezo wake, ili mahali pale akazidi kuwasaidia usiku na mchana.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni kazi Bwana alituachia, alitupa, na akasema tunastahili kuifanya tukiwa tumechangamka, tukiwa mahali pale kuna matumaini.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana ameshashinda ulimwengu, ameshashinda kifo, ameshashinda dhambi mahali pale, na ameshafufuka na ameketi mkono wa kuume wake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo karibuni wote katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, mlio kule nyumbani, mlio kule kazini, mnaotufuatilia katika mitandao, hata mlio katika nyumba la Bwana asubuhi na mchana siku ya leo.
Amen. Ndio. Yes. Yes.
Mungu akawabariki sana na Bwana akapate kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
You are in the house of your father.
Amen. Yes.
Kwa hivyo na kuangiza na kuamuru ukapate kufungua roho yako, ili wakati roho wa Bwana anaposhuka na kuanza kufanya kazi yake, akapate moyo wako ukiwa uko safi, akapate mawazo yako iko safi, akapate mahali pale ukiwa unatarajia, ukiwa mahali pale unatazamia kupokea kwake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Na wakati unafungule roho na ule moyo mahali pale, utaanza kuona mkono wake ukusaidia tangu sasa na hata milele milele, na useme amen.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Wakati Bartimayo alipofungua kinywa chake, aliposikia habari za Yesu Kristo, alisema akanyamaza, aliyekuwa akiwa kipofu.
Ndio. Yes. Ndio.
Alipaza sauti akasema, Yesu, Yesu, mwana wa Daudi, naomba ukapate kunirehemu, naomba ukapate kuniokoa.
Yes. Ndio. Yes.
Na mahali pale Yesu akasimamisha mkutano na akamuita.
Ndio.
Wale wapinzani wakamwambia, jipe moyo, maanake mwalimu anakuita.
Yes.
Wakati alipoenda kwa Yesu, Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Ndio. Yes.
Akamwambia Yesu anataka akapate kuona.
Ndio.
Hivi Yesu akamwambia mahali pale akapata kujaliwa moyo wake.
Yes.
Na kwa yule wakati yule kipofu akaanza kuona na akaanza kutangaza matendo yake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Akaanza kuimba sifa zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tukaambiwa siku ya Sunday naye yule Zakayo akasikia habari za Yesu Kristo. Na maanake alikuwa ni mwenye dhambi, ni mtoza ushuru.
Ndio. Yes.
Alikuwa mahali pale amepora watu, alikuwa amewaibia watu mahali pale.
Ndio. Yes.
Aliposikia Yesu anapita akielekea kule Yeriko, akasema ataenda kumuona.
Ndio.
Licha ya kuwa mahali pale alikuwa ni mfupi ya kimo, na Yesu alikuwa na makutano ya watu, alikuwa na msongasonga.
Yes. Ndio. Yes.
Akaenda mbele za Yesu na akapata mti wa mkuyu uliokuwa mrefu mahali pale, akasema nitapanda juu ili nikapata kuona Yesu akiwa mahali pale anapita.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati Zakayo aliyopanda juu ya mkuyu, maana nasema na Yesu akaja akasimamisha mkutano tena, na akatazama juu ya mkuyu na akaona Zakayo, na akamwambia Zakayo, shuka upesi, maanake siku ya leo imenipasa kula nyumbani mwako.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya. Na akimalizia pale chini akamwambia Zakayo, leo wokovu umeingia katika nyumba lako, maanake Zakayo alikaribisha Yesu katika nyumba lake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So fungua moyo wako na ukaachilie moyo wako, na Bwana ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kwenye kitabu cha Maombolezo kifungu cha kwanza mstari wa 8 na mstari wa 9, Maombolezo ya Yeremia, the book of the Lamentation. Mahali Yeremia alikuwa akililia wana wa Israeli Alikuwa akililia mahali pale nyumba ya Yuda, nyumba la Yerusalemu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake walikuwa wamemwasi Mungu, walikuwa mahali pale wameenda nje ya njia ya Bwana, naye Bwana akasirika na akasema ataenda kuangamiza ule mji, ama ataenda kuangamiza wale watu, ataenda kuondoa katika anga yake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 8 na wa 9.
Kifungu cha kwanza. Yerusalemu amefanya dhambi sana, kwa hiyo amekuwa kama kitu kichafu kichafu. Wote waliomheshimu wanamdharau, kwa sababu wameuona uchi wake. Naam, yeye anaungua na kujigeuza aende nyumba. Uchafu wake ulikuwa katika marinda yake. Hakukumbuka mwisho wake, kwa hiyo ameshuka kwa ajabu. Yeye ana mtu wa kufariji. Tazama Bwana, teso langu, maana huyo adui amejitukuza.
Maana yule adui amejitukuza, na useme amen.
Amen.
Na washukuru wote kwanza kabla nikapate kuendelea. Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya ibada siku ya jana kule Barwa, tuliopatana mahali pale, Mungu apate kuwabariki sana.
Amen.
Na akapate kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Maanake ni Mungu aliye mkuu na ni Mungu aliye mwema na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Tulipata kuenda mahali pale siku ya jana Na tukawa na ibada nzuri, ibada ya baraka, na tukaona Mungu akitenda katikati ya watumishi wake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Tukaona mahali pale ule mji ukubali kuna Mungu anayekaa mbinguni. Mungu mahali pale anayestahili kuabudiwa kwa haki na kweli. Haleluya.
Amen. Amen.
Si kwa ajili ya mambo ya dunia ama shughuli ya dunia ama anasa za ulimwengu mahali pale.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake watu wamekataa sauti ya Mungu, wakatamani kusikia sauti zao wenyewe, wakatamani kufanya vile wanavyohitaji.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Mungu mahali pale akakomesha na akasema haistahili kufanyika namna hiyo, mpaka mahali pale sauti yake ikapate kusikika na wateule, ili mahali pale wakatangaza Yesu aliye hai, wakatangaza Yesu anayeokoa, wakatangaza mahali pale Yesu anayefungua na Yesu anayeinua watumishi wa Bwana.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So na washukuru wote mahali pale, na Bwana akapate kuwabariki na akapate kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
So tulienda mahali pale na tukapata ni kweli yule aliyemtuma mahali pale alikuwa na hali ya kumbadili kanisa ya Bwana. Akaigeuza mahali pale kanisa ya Forward Gospel Ministry, akaifanya mahali pale nyumba yake mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Na nikashangaa sana, tunasikianga tukiambiwa kuna kuzimu, kuna kumbarini na kuna makaburini, kuna Lucifer, kuna shetani na kuna maanjeli wake. Haleluya.
Amen.
Tunasikianga, lakini jana niliwaona in the physical, nikaona kuzimu in the physical, nikaona mbarini in the physical, nikaona Lucifer, nikaona maanjeli wake, nikaona majeshi yake mahali pale wakiwa tayari kutokomeza watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi nikauliza kama tunamhubiri Mungu aliye hai, Mungu mahali pale aliyetuita, aliyetupeleka, ni kwa nini mahali pale yale yanatendeka? Ni kwa nini watu wanazuiliwa mahali pale wasiokoke? Wanazuiliwa mahali pale wasitangaze injili nzuri ambayo ni injili njema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambayo ni injili mahali pale ya kuokoa, injili ya kuponya, injili mahali pale ya kuleta amani, injili mahali pale ya kuleta ushindi, injili mahali pale ya kuleta upatanisho, injili mahali pale ya kuinua watu wenye wako chini. Yesu anasema alikuja duniani manake Roho wa Bwana alikuwa juu yake ili akapate kuwaponya waliokuwa wagonjwa, wale walikuwa wamefungwa wapate kuwafungua, wale walikuwa wamekaa katika anga ya mateso na mahangaiko, Yesu akapate kuondoa mateso na mahangaiko, waliokuwa wamekaa katika uvuli wa kifo na mauti, Yesu akapate kuwatangazia uzima wao, ama akapate kutangaza mwanga katika njia zao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kutangaza mwanga wa Bwana kwa wale uliokubalika katika mwanga wa Jehova.
Amen.
Haleluya. So tukafika mahali pale na Bwana akatusaidia.
Amen. Ndio. Yes.
Isipokuwa mahali pale haikuwa kazi rahisi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini manake Jehova alikuwa pamoja na sisi na alisema hata tuachilia wala mahali pale hata pungukia watumishi wake.
Ndio. Yes.
Alikuwa ametuambia siku ya Sunday njia za wenye maovu zitafika mwisho, zitakatika mahali pale, zitapotea machoni mwa Mungu, lakini njia za mwenye haki mahali pale zitaanza kuonekana.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Na Mungu ataanza kumtendea mwenye haki mahali pale na atambariki, na lolote mahali pale afanyalo litaanza kufaulu na kufanikiwa.
Amen. Yes. Ndio.
Maana yake anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto wa baraka, unao majani ya mabichi kila wakati, unao mahali pale matunda yake wakati wa hiari.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mungu alitusaidia siku ya jana na tukahubiri, isipokuwa mahali pale ile injili ilikuwa imepingwa, ilikuwa mahali pale imezuiliwa, mahali pale isije kasikika, lakini Jehova akatumana kutoka Mungu ya mbinguni.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Akatumana mahali pale, akatuma majeshi ya mbinguni yakaja in form of binadamu, na mahali pale kukawa na utulivu na injili ikasikika vizuri.
Ndio. Amen.
Yesu akaongea mwenyewe akasema, tuleteni zile habari njema.
Mulikuwa mmeshaleta mahali hapa katika mji wa Marwa. Haleluya. Kwa hiyo mahali pale ile injili haikufungiwa, tulipata kupata nafasi nzuri na Bwana akatenda, Bwana akajitukuza mahali pale.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Licha ya kwamba mahali pale alikuwa ameipinga na kuikataa.
Amen. Ndio.
Tukainena mahali pale na sauti ya Bwana ikaenea mji wa Marwa yote, ambao ni sauti inayoleta ukombozi, inayoleta uponyaji, inayoleta amani na inayoleta baraka mahali pale.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itahubiriwa mahali pale.
Amen.
Walipomuoa Yesu alidhani mahali pale injili imefika mwisho.
Mm.
Lakini mahali pale ndio kulikuwa mwanzo injili. Na mitume mahali pale wakahubiri ile injili.
Amen. Yes.
Wakatangaza mahali pale kona zote za ulimwengu.
Ndio.
Watu mahali pale wakaokoka, watu wakafunguliwa, watu wakatangaza Yesu aliye hai.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So mahali pale tuliweza kuhubiri tukiwa chini ya ulinzi mkali mahali pale.
Amen.
Haleluya. Na tukahubiri mahali pale vizuri na tukatoka na tukaenda katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Tukiwa mahali pale waliuliza watu wa Zayoni, tunawezaje kumwimbia Bwana nyimbo za Zayoni tukiwa mahali pale katika nchi ya mateka? Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mahali pale haiwezekani. Ndio mwenzako haiwezekani.
Ndio. Haiwezekani.
Mpaka mahali pale upate kuwa na uhuru ili ukapate kuimba nyimbo za sifa za Mungu wetu aliyetuokoa katika hali ya hali mahali pale katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
So mahali pale tukapata mambo iko namna hiyo, lakini nashukuru Bwana manake Mungu ameokoa kanisa lake.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Forward Gospel and Healing Ministry liko mahali pale Marwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Liko mahali pale Marwa. Kwa hiyo wenye wanaambia kanisa iliisha mahali pale, kanisa haijaisha.
Ndio.
Iko mahali pale Marwa na niko mahali pale kila siku ya Tuesday kwa ajili ya kufanya ibada mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Zile ibada hazitafanyika wakati wa Sunday, lakini every Tuesday will be there.
Yes. Ndio.
Na nikapata kudhibiti ile anga na Mungu ataenda kutawala mahali pale katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kanisa sio kioski, kanisa sio ya nyumba mtu peke yake.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ni ya Mungu. Ndio sababu kanisa ni ya Mungu.
Amen. Kanisa ni ya Mungu.
Yeye ndiye alianza kazi njema na yeye mahali pale ndiye atakaye kuikamilisha.
Ndio. Amen.
Sasa huyu ameuliza Yeremia, tunalia mahali pale, lakini dhambi zetu Yerusalemu, maovu yenu nayoyatenda mahali pale, uasi wetu, usherati wetu umekuwa ni mwingi, tumekuwa na wizi mahali pale, tumekuwa na ukatili, tumekuwa na kichwa ngumu mahali pale, mpaka zile dhambi mahali pale zikatoka nje, zikawa na hali ya kufunua uchi wetu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa nikawa nikiuliza ule mji mahali pale, kama umeshatenda zile dhambi mpaka ule uchi ukaonekana, ile dhambi mahali pale ikajifunua, hawezi kujificha mahali pale tena.
Yes. Ndio. Yes.
Mnalia namna gani mahali pale?
Ndio.
Ni wakati mzuri mkapata kusikia sauti ya Mungu na mkapata kukubali kutubu na kumrejea Bwana, maana ni Bwana wa rehema, atawarehemu na atawasamehe na atapata kuwatakasa mahali pale na kuwarejesha katika baraka zake na katika utukufu wake.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo mahali pale Yeremia akasema hata wenye waliokuwa wamekuheshimu wamesha kuanza kukudharau.
Ndio.
Ile hiyo mahali pale imeondoka, maana yake dhambi zako zimekuwa ni mingi.
Yes. Ndio. Ndio.
Na mahali pale anasema unaonewa.
Ndio.
Unasema mahali pale kuna watu wanakuonea, kuna watu mahali pale hawakutaki, kuna watu mahali pale hawakupendi, kuna watu mahali pale wanakuchongea, lakini dhambi zako zinafanya mahali pale wapate kuchukiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake ile heshima imekwisha kuondoka, maanake dhambi zako zimeshatoka nje, zimeshachafua mavazi yako.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zimeshakuwa na hali ya kuchafua yale mavazi. Lakini mahali pale katika mbii neno nikasema, na kwa sababu wameona uchi wako, naam yeye anaungua na kujigeuza aende nyuma.
Yes.
Maanake uchi wake umeshaonekana tayari, ameshatoa uchi wake nje mahali pale, anajaribu mahali pale kujifananisha, kujificha ili mahali pale asije akaonekana, lakini tayari ule uchi umeshaonekana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ule uchi mahali pale umeshaonekana. Kwa hiyo ile message I can send to the people of the Lord.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Mahali pale wakati Sodomu na Gomora alipofanya dhambi ya uzinzi, ile dhambi iliyofika kule mbinguni, Mungu mahali pale akakasirika na akasema ataachilia ghadhabu yake.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Abrahamu akapeleleza yule malaika akamwambia akapate kurehemu, na akaanza kumuomba msamaha kwa ajili ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Lutu.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akamwambia nikipata watu 50 mahali pale karibu ule mji.
Ndio.
Akanipa mpaka akaenda mpaka watu watano mahali pale, lakini hawakupatikana na ule mji.
Ndio. Yes.
Mungu akasema ataangamiza ule mji wa Sodoma na Gomora ni kwa ajili ya dhambi ya uzinzi waliokuwa wametenda mahali pale, na ule mji mahali pale ukateketezwa, ukateketea.
Ndio. Yes.
Haleluya, ukawa na majivu mahali pale.
Ndio. Amen.
So the message I'm sending to the people of God wherever you are, si hapa Tasia na sio kule Marwa peke yake.
Yes. Ndio.
Kwa sababu sifa, tukapata kutembea katika njia za Mungu tukitenda haki, tukihubiri Mungu aliye hai, tukapata kuogopa dhambi na tukapata kutangaza matendo ya Mungu.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake mahali pale utafanya dhambi ukiwa umejificha, lakini zile dhambi mahali pale zitaongezeka na zitakuja kujitoa uchi.
Yes. Ndio.
Zitatoka mahali pale ili zikapate kuonekana.
Ndio.
Na watu wataanza kukosa kukuheshimu.
Yes.
Watu mahali pale watakuinukia.
Ndio.
Watu mahali pale watakusututisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Lakini ukienda katika njia za Bwana, Bwana atakubariki.
Amen.
Bwana mahali pale atakuinua.
Yes.
Bwana mahali pale atakutendea mema.
Ndio.
Bwana mahali pale atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake ile dhambi mahali pale haiwezi kufichika tena.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikasema siku ya Sunday mahali pale ile sauti ule ujumbe uliokuwa na malaika akatuambia katika Zaburi 20 na mstari mahali pale wa 7 na 8, wale wanajigamba kwa mafarasi na gari za vita na nguvu zao za mikono yao, lakini sisi mahali pale tunataja jina la Mungu wetu, naye Bwana akatupa wokovu, akatupa uzima mahali pale.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio mahali pale walikuwa na magari ya vita, walikuwa mahali pale na mafarasi, walikuwa mahali pale na mangunzi, walikuwa mahali pale wamelipa watu, walikuwa mahali pale watu wamechanganyikiwa, lakini kwa jina la Mungu wetu sauti ya Mungu ikasikika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya. Na ndiposa Yesu anasema Mungu ni ngome kwa wale wanaomwabudu kwa haki na kweli, wale wanaomtafuta mahali pale kwa roho wa kweli, yeye atakuwa msaada wao, atakuwa ngome katika familia zao, atakuwa ngome katika nyumba zao, atakuwa ngome katika huduma zao, atakuwa ngome katika huduma na katika maisha, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tokeni mkaabudu Mungu wa kweli na mkapate kutafuta Mungu katika roho na kweli, naye Mungu atawasaidia na Mungu atawatendea mema katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mstari wa 9 ukasema uchafu wake ulikuwa katika marinda yake, hakukumbuka mwisho wake.
Ndio.
Kwa hivyo amesuka kwa ajabu.
Yes.
Haleluya.
Ndio. Amen.
Sasa yule mfalme ameshasuka. Haleluya. Yule mtu mahali pale ameshasuka.
Amen.
Maana yake ule uovu ulikuwa umeshatokea katika marinda yake.
Yes. Ndio.
Sasa alipotazama akaanza kuona aibu.
Yes.
Akaanza kuona mahali pale akusuka chini, ili sasa mahali pale akapata kujificha.
Ndio. Yes.
Lakini tayari ule uovu ulikuwa umeshaanza kuonekana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hiyo mahali pale akasema, kwa hivyo ameshashuka kwa ajabu, na yeye ana mtu wa kumfariji.
Yes.
Tazama Bwana mateso yangu, maana huyo adui amejitukuza sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hakupata mtu mahali pale kumfariji, hakupata mtu mahali pale kumsaidia.
Yes. Ndio.
Maana yake alipopata maovu yake ameshamwanika.
Yes.
Sasa akasema acha nishuke na apate kujificha.
Ndio.
Lakini tunasemanga it is too late.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu ni asuke akaokoe mtumishi wake.
Ndio.
Mungu asuke mahali pale akaokoe wateule wake.
Yes.
Mungu asuke mahali pale akaokoe wale watakatifu ambao mahali pale hawana ila, ambao mahali pale wako mbioni kutafuta Mungu kwa haki na kweli.
Ndio. Yes. Amen.
Licha kwa mahali pale mawazo yamefungwa, licha kwa mahali pale mioyo imekamatwa, licha kwa mahali pale macho imefungwa mahali pale sioni, lakini kwa uwezo wa Bwana, Bwana akawasaidia wapate kuona, wakapate mahali pale kuangaziwa, wakapate kuona utukufu wa Jehova, ili mahali pale wamrejee Jehova, naye Bwana akapate kuwabariki, naye Bwana akapate kuwatetea, naye Bwana akapate kuwapigania katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hiyo ule ujumbe tutahubiri mahali pale ndani ya nyumba la Mungu, nje ya nyumba la Mungu na kule kwa vichochoro.
Amen. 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 Yes.
Tutaenda kuhubiri Yesu anaokoa, Yesu anafungua, Yesu anafungua na Yesu mahali pale anakomboa watu wake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nikasema tukimaliza yale mambo mahali pale tutaanza kuweka nguvu zetu mahali pale.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukapata kutangaza injili ya Yesu Kristo inayoleta mwangaza, inayoleta nuru, inayoleta amani, inayoleta baraka mahali pale katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Na nilipokuwa nikiomba wakati wa usiku, asubuhi nikaletewa ile ufunuo.
Amen. Ndio.
Kwa ile neno tulihubiri wakati wa jana mahali pale.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikalisoma mahali pale katika hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 19 mahali pale.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na yule mwanamke alikuwa ni mwanguzi, alikuwa mahali pale ni mchawi.
Yes. Ndio.
Mwanamke mahali pale alikuwa amezoea kupora watu, alikuwa mahali pale amezoea kuwadanganya watu, akitumia uchawi, akitumia mairizi, akitumia mahali pale uganga wake, akitumia mahali pale majini yake.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alikuwa mahali pale anatumia miungu ya kuzimu, miungu ya baharini mahali pale.
Ndio.
Na mahali pale watu wengi walikuwa wameenda pale kutajirika, wakasikia sauti yake akawapa mairizi, wakatajirika mahali pale, wakaanza kumsifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Alipoona Paulo na Sila wakipita wakienda huduma, wakienda mahali pa kusali wakati wa jioni, akawa akiwafuata nyuma, akiwaambia, nyinyi ni watumishi wa Mungu aliye hai, nyinyi mahali pale ni watumishi wa Jehova.
Yes. Ndio. Mm. Yes. Ndio.
Mahali pale maandiko yanasema akawa akiwaambia Paulo na Sila kwa muda, naye ikafika siku kama siku ya leo, naye Paulo akasimama na akakemea ile pepo, akaambia ile pepo ya uongozi ikapata kuondoka ile mama ama yule mwanamke mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko yanasema ile pepo ilipoondoka, wale watu walikuwa wanamtegemea, wale watu mahali pale walikuwa wanamwabudu, wale watu mahali pale alikuwa amewafanya wapate kuwa matajiri, wakaanza kuinukia Paulo na Sila, wakaanza kupanga njama Wakapata kukamatwa, wakapata kutupwa gerezani mahali pale.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake chemichemi ya baraka zao ilikuwa imeondolewa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ikuwa mahali pale chemichemi yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mungu akaendelea kuniambia mahali pale, maana tumeshakemea ile roho ikapata kuondoka iliyokuwa mahali pale muda mrefu ikidanganya watu, ikipola watu wa Mungu, ikipola wasichana mahali pale, ikipola vijana mahali pale, ikipola wanawake na wanaume na mashamba na maploti na mashamba na manyumba mahali pale, hata mabiashara za watu mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake imeshakemewa, imeshaondoka mahali pale.
Ndio.
Sasa iko na ghadhabu na iko na kizazi, inainuka mahali pale ikapata kulipiza kizazi, na ndiposa wale waliokuwa wamesimama wakaenda kule korokoroni, wakaenda kustaki Paulo na Sila mahali pale, ili wakapata kutupwa kule gerezani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Lakini kutupwa gerezani mahali pale au kuzuia injili isiendelee. Pale gerezani Paulo akahubiri, Silas mahali pale akaimba, wakamwabudu Jehova mpaka misingi ya gereza ikatingizika mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na usiku wa manane wale watumishi wa Bwana wakafunguliwa, na waliokuwa mahali pale wameenda wakapate kuwalinda, wakauliza tufanye namna gani tukapate kuokoka na nyumba zetu pamoja na watoto wetu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Naye Paulo akiwa na ujasiri akawaambia, okoka na ukapate kuamini na ukapate kupata Yesu Kristo na ukapate kubatizwa, na nyumba lako mtapata kuokoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Inasema ni Matendo ya Mitume 16 mpaka 19.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pasala, kijakazi mmoja alikuwa na pepo ya uanguzi akatukuta.
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uanguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi,
Alikuwa amepea mabwana zake wafuasi wake faida mingi.
akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu.
Akafuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika,
Akafanya yale siku mingi, lakini Paulo moyoni mwake akasikitika, vile nilivyosikitika rohoni mwangu.
akageuka
Bwana Yesu.
Amen.
Vile nilivyosikitika moyoni mwangu, napeleka habari njema, napeleka habari ya uzima, habari ya kufufuliwa, lakini mahali pale kuna habari nyingine mbaya ambayo inahubiriwa mahali pale, ambayo si habari ya Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu zingine zimeinuka mahali pale ambao sio madhabahu za Yesu Kristo, ni madhabahu mahali pale za miungu ya giza, miungu ya kuzimu, miungu ya baharini mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Paulo akasikitika, maana yule mwanamke alikuwa anatumia roho ya uanguzi, alikuwa anatumia roho ya uchawi, alikuwa anatumia roho kama siku ya leo roho ya majini.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaangua mahali pale, anaambia watu mambo yao, anawadanganya mahali pale, anawapa roho ya hizo miungu ya kigeni, miungu ya giza mahali pale, wanaenda kujifaidisha naye.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Sasa kama ni pale akimtumikia, lakini Paulo alipopitia mahali pale kwa ajili ya ghadhabu akakemea ile pepo.
Ndio. Yes. Ndio.
akamwambia yule pepo
Akageuka Paulo akaambia ile pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile ile.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, akawakamata Paulo na Sila.
Basi wakati walipoona tumainio yao imekwisha kuisha. Haleluya.
Amen.
Sasa vile wale wa kule Mara wameona ile tumaini imeshaisha, ile walikuwa wametegemea mahali pale.
Ndio. Yes.
Sasa wakawa na ghadhabu, wakasema watumishi wa Bwana wasiingie mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake wameshaharibu kidhembeo yetu, wameshaharibu madhabahu zetu, wameshakuwa miungu yetu yenye ilikuwa inatupea faida.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa wanaulizana wanatoa faida wapi tena?
Yes.
Tunakimbilia wapi tena?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakawa na ghadhabu kubwa, lakini mahali pale haikuzuilia.
Yes. Ndio.
Mahali pale haikuzuilia in the verse of 24.
Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu
Wakafungwa miguu kwa mikatale.
kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.
Lakini panapo usiku wa manane, na shukuru manake kule alifunga gate, akasema tusiingie. Na ni gate yetu forward kwa nini ministry.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na wakawa mahali pale ndani wakiwa na ghadhabu, wakiwa na vita na chuki, wakiwa na kisirani.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakafunga gate mahali pale. Yaani wakafunga Paulo na Sila asije akahubiri.
Yes.
Asije mahali pale akatoroka.
Ndio.
Asije mahali pale akaenda mahali ili wakapata kulingana na miungu yao.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini panapo usiku wa manane, panapo wakati wa saa 8 za mchana siku ya jana, malaika wa Bwana,
Yes.
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu,
Paulo na Sila wakawa wakimwomba Jehova, wakimwimbia nyimbo za sifa.
wakimwimbia nyimbo za kumsifu. Wafungwa wengine waliokuwa wakiwasikiliza.
Nao wafungwa wengine walikuwa pale.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Ghafla pakawa tetemeko ya ardhi, Bwana Yesu apewe sifa.
Hata misingi ya gereza.
Amen.
Nashukuru manake apart from Paulo na Sila kufungwa pale gerezani, kulikuwa na wafungwa wengine mahali pale ambao wamefungwa na ulevi, wamefungwa na mikuka, wamefungwa mahali pale na usharati, wamefungwa mahali pale na tamaa na za dunia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Walikuwa pale pamoja na Paulo na Sila.
Yes.
Licha ya kuwa mahali pale walikuwa kinyume na Paulo na Sila, walikuwa pale wakisikiza Paulo wakihubiri, wakiimba sifa pale katika gerezani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mara kukawa na tetemeko ya ardhi, ile gereza mahali pale ikatingika, ile maeneo mahali pale ikatingika, ile maeneo mahali pale ya mawe ikatingizwa mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kukawa katika anga hiyo mwanga ukashuka, nuru mahali pale ikashuka ikaangaza gerezani, na zile minyororo mahali pale zikakatika.
Ndio. Yes. Ndio.
Amen. Hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa.
Mara hiyo milango ilifunguliwa na vifungo zote zikawalengea. Na shukuru manake waliokuwa wamefungwa mahali pale spiritually walishafunguliwa jana wakati wa saa 8.
Amen.
In the physical life they can't see. Waliokuwa mateka ulevi, mateka usherati, mateka mahali pale wa pombe, mateka wa miraa wamekuka, mateka mahali pale wa tabia mbaya, mateka mahali pale wa wizi, yale masaa ya saa 9 za jana waliweza kufunguliwa.
Amen.
Maana kulikuwa na tetemeko ya nje.
Yes.
Malaika alishuka mahali pale akafunja funja ile minyororo, akafunja funja zile kamba, akaharibu ile madhabahu mahali pale na akaiteketeza na moto wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Paulo na Sila wakabaki wakiwa huru pamoja na wale wengine mahali pale walikuwa magerezani.
Amen. Yes.
Walipokuwa wakitazama Paulo, nao mahali pale wakafunguliwa, wakabaki huru kutangaza na kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Hapo nyuma, hapo chini 27 inasema yule mlinzi wa gereza alipoona yale,
Yule mlinzi wa gereza akaamuka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani, akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Akamwambia, mwamini Bwana Yesu, na wewe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Wakamwambia, amini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa ajili ya viongozi wa serikali walipokuwa mahali pale, walipoona kumekuwa namna hiyo mahali pale, wakaketi chini na wakasema, sasa umeshaleta habari njema huko, tufanye namna gani sasa?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu akasema, sasa mkubali kuokoka ili mkapate kuokoka na mkapate kupona nyumba zenu, mkapate kupona na watoto wenu, mkapate kupona na ule mji, mkapate kupona mahali pale ile kijiji, mkapate kupona mashamba yenu, mkapate kupona mahali pale na wake wenu na waume wenu mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakakubali Yesu mahali pale, wakaja na akasikiza Yesu, naye Yesu akashuka mahali pale akawasaidia.
Ndio. Yes. Ndio.
Na mshukuru maana yake ametenda makuu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na ndiposa nataka nikuombee siku ya leo, alivyotenda siku ya jana mahali pale, siku ya leo akatenda katika maisha yako, akatenda katika nyumba lako.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Siku ya leo mahali pale akatenda kwa ajili ya kazi ya mikono yako.
Amen.
Kule kulikuwa na vifungo za gereza, zile vifungo mahali pale zikatekateke.
Ndio.
Kule kulikuwa na uchawi na uganga, watu walikuwa wanatumia jina lako kusaliti jina lako, wanakupeleka kwa wachoko waganga ili wakapata kufaidika, wakapata kuwa na faida.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hizo madhabahu zikapata kuporomoka, hizo maangano zikapata kuvunjika vunjika.
Amen. Yes.
Kule walipeleka majina yako, walipeleka pesa zako, ukapata kuwaka moto, wakapata kwa ajili ya pesa zako, wakapata kwa ajili ya utajiri wako, wakapata kwa ajili ya nyumba lako, wakaachilia ndoa yako, wakaachilia watoto wako, wakapata kwa ajili ya kazi ya mikono yako, ikapata kubaki ikiwa huru.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake wakati wale watu walikuwa wanaenda kule kwa wachawi na uganga, wakati wa Paulo mahali pale walikuwa wanafunga watu wanaomwabudu Mungu, wasije mahali pale wakafaulu, wasije mahali pale wakafanikiwa, wasije mahali pale wakaendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kuna watu mahali hapo wanateseka, maana kuna watu wanatumia majina yao, wameshapeleka majina yao kule kuzimu, wameshawasaliti kule kwa wachawi, wameshawasaliti kule kwa waganga, wengine ndoa zao zimeshasalitiwa, wengine mahali pale pesa zimeshasalitiwa, wengine mahali pale kazi ya mikono zimeshasalitiwa, ili mahali pale wasije wakapata faida, bali faida mahali pale ikapata kupatikana na watu wa dunia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Shetani ashindwe.
Ndio. Shinde milele.
Lakini wakati Paulo alipokemea ile pepo akatoka kule mwanamke, wale waliokuwa wanafaidika mahali pale wakaanza kulia, maana nguvu zao mahali pale zimeisha, nao watakatifu wa Bwana wakapaa kiuru, na ule utajiri mahali pale wakawaregea, zile fedha mahali pale zikawaregea, amani mahali pale karegea watu wa Bwana, utukufu wa Jehova mahali pale ukashuka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Ukalegea kanisa la Bwana.
Ndio.
Na ile kanisa mahali pale kainuka tena.
Ndio.
Nami natabiri asubuhi ya siku ya leo.
Yes.
Mahali pale utukufu wa Bwana ukapata ndani ya nyumba lake.
Ndio.
Maanake aliyekuwa mahali pale anakamata ile anga.
Yes.
Ameshaondolewa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu akapata kulengesha utukufu ndani ya nyumba lake.
Amen.
Akalengesha mahali pale mamlaka mapya.
Ndio.
Ili wateule wa Bwana wakapate kuinuka.
Amen.
Wateule wa Bwana mahali pale wapate kusonga mbele.
Amen.
Biashara ipate kuachiliwa.
Amen.
Kazi zikaachiliwe.
Amen.
Ndoa zikaachiliwe.
Amen.
Fedha zikaachiliwe.
Amen.
Utajiri mahali pale ukapata kuachiliwa.
Amen.
Na ukapata kuelekea watu wa Mungu.
Ndio.
Ukapata kuelekea mahali pale kanisa la Bwana.
Yes.
Ukapata kuelekea mahali pale madhabahu ya Bwana.
Ndio.
Watumishi wa Mungu mahali pale wasing'ang'ane tena.
Ndio.
Wasisumbuke tena mahali pale kuhubiri habari njema.
Yes.
Bali wakahubiri mahali pale kwa wepesi.
Ndio.
Maanake anga zimeshaachiliwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati anga mahali pale iliachiliwa.
Ndio.
Sasa Paulo na Sila wakahubiri bila kuwa na wasiwasi.
Yes.
Wakaambia mlinzi wa gereza, amini Yesu.
Ndio. Ndio.
Kubali Yesu Kristo akapate kuokoka.
Ndio.
Pamoja na nyumba lako na watoto wako.
Yes.
Na yule mlinzi mahali pale akaenda Paulo na Sila katika nyumba lake.
Amen.
Akaenda akafanya ibada mahali pale.
Ndio.
Na akawaambia mahali pale, msijiue.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake bado sisi tuko kutangaza injili ya Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Kutangaza mahali pale matendo ya Yesu Kristo.
Ndio.
Kutangaza mahali pale habari njema.
Yes.
Kutangaza habari za uponyaji.
Ndio.
Kutangaza habari za kuendelea.
Yes.
Kutangaza utajiri wa Bwana mahali pale.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo mahali pale.